Mimi ni John Ndeki, tuko hapa kwa udhamini wa Grace Product, wazalishaji na watengenezaji wa vipodozi asili, wakiwa na dawa ya meno hivi sasa Zoa Zoa ambayo inapatikana kwa wakubwa na watoto. Hii ya watoto haina fluoride kabisa, kwa hiyo watafute, wako Tabata Segerea pale. Ukifika stendi ya daladala pale katika lango la kutoka lile utaona gorofa nje imeandikwa Grace Product. Kwa hiyo ufika pale utakutana na Dr. Elizabeth Kilili. Utamwelezea shida yako naye atakusaidia. Karibu sana Baruan.
Asante sana.
Leo tumekualika Kizimbani. Kwanza matamshi haya wengine wanaita Baruan, wengine wanaita Baruan. Matamshi sahihi ni yapi ya jina lako?
Shida ya jina unaweza kusema vile ambavyo ulimi unataka, lakini kwa usahihi wake ni Baruan.
Ni Baruan. Okay. Karibu sana leo tumekualika na ni bahati kubwa kualika leo Kizimbani mwanahabari wa muda mrefu, mtangazaji maarufu tu wa Afrika Mashariki na Afrika nzima pia.
Nashukuru.
Mtu akikusikiliza hivi unavyozungumzia jiji la Dar es Salaam anajua huyu mzao wa hapa, lakini kwa wakati mwingine ukizungumza kuhusiana na kanda ya ziwa Tabora hivi anaonekana huyu mbona kama Mnyamwezi hivi. Lakini hivi karibuni wengine walipoona umeingia kwenye siasa Kigoma, waja, ala, kumbe mtu mzao wa Kigoma. Wewe asili yako hasa ni wapi? Ni mzaliwa wa mkoa gani hasa?
Unaweza kuzaliwa mahala ambapo si kwenu pia. Lakini kwa maana ya kwetu, mimi kwetu ni Ujiji, Kigoma pale, manispaa ya Kigoma Ujiji, barabara ya Lumumba. Niseme ni kata yetu inaitwa Matafarini, Kasingirima, lakini ni mtaa wa Matafarini pale. Maarufu sana. Wazazi wangu ni maarufu, hata mababu na nani. Ujiji pale, babu yangu kwa maana ya baba wa baba yangu mimi, huyo alikuwa ni Alhaji Almas Muhuza, mtu maarufu zaidi pale Ujiji. Alikuwa anafanya kazi shirika la reli wakati wa mkoloni, na ndiye Mwafrika. Nikisema Mwafrika namaanisha mtu mwenye rangi nyeusi wa kwanza kuwa na cheo kinaitwa SPWI, ni cheo cha kwenye shirika la reli, yani mkaguzi mkuu wa njia ya reli wa section ya Kigoma mpaka kufika Tabora. Kwa hiyo yeye alikuwa wa kwanza mweusi. Wakati huo hawa SPWI wanasukumwa na kitoroli. Nyakati zilivyosogea mbele walikuwa wanapewa behewa kabisa na behewa lake. Hawa ni wakaguzi wa njia, lakini kwa nyakati zile walikuwa wanasukumwa na troli na Wahindi hawa na watu wengine wa kawaida ndio wasukumaji.
Anapewa lake.
Kwa hiyo yule ndio babu yangu mimi. Kwa hiyo ni mwenyeji wa pale Kigoma hasa. Babu kwa maana baba wa mama yangu alikuwa akiitwa Hamis Kasusura Katonyanga pale, ni jirani tu kama mitaa mitatu hivi kutoka hapo kwetu. Yeye alikuwa ni mfanya biashara na akimiliki mashamba makubwa Mgumile huko Nyaruboza pamoja na mitumbwi ya uvuvi. Kwa hiyo wote hao ni wenyeji. Kwa hiyo asili yangu hasa na wenyeji wangu ni wa Ujiji kabisa pale. Kwa hiyo kwingineko huku ni kutafuta maisha na mahangaiko mengine ya kama kawaida, kama ambavyo nawe uko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ya, lakini nimekulia pale na nikasoma shule ya msingi pale pale Kigoma, shule maarufu sana Kaluta, ambayo ibeba jina la meya wa kwanza wa Dar es Salaam Mwafrika, Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Kaluta.
Yeye kwao ni Ujiji pale pia. Kwa watu ambao hawafahamu, hata ule uwanja wa Arusha kule wa mpira ama uwanja wa michezo pale umebeba jina lake.
Yes.
Kwa hiyo hiyo shule pia imebeba jina lake pale Kaluta Primary School, ambako nilisoma shule ya vidudu. Sisi tunaita shule ya vidudu wakati huo, ndio siku hizi wana majina mengi mengi ya shule ya awali na vitu vingine.
Vidudu. Shule za awali wanaita.
Nilisoma shule tulikuwa tunaita shule ya vidudu, kindergarten. Kwa hiyo nimesoma pale, halafu baadaye nikahamia shule ya Kiezia. Hiyo Kaluta iko Ujiji kwetu pale, lakini Kiezia iko kule mjini kabisa kule downtown. Kwa hiyo nilisoma pale shule hiyo wakati huo mimi nasoma, nadhani mpaka sasa ndivyo ilivyo, pengine shule zimeanza kuongezeka za kisasa zaidi, lakini wakati ule ilikuwa ndio shule wanapelekwa watoto wa viongozi wengine wote walioko pale mkoani, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa shirika la posta, la reli, la nini, wa mkuu wa TANESCO, watoto wao wote walisoma Kiezia kwa sababu ndio ilikuwa shule inayofanya vizuri zaidi, shule nzuri, shule bora.
Yes. Walisoma tu.
Ni shule ambayo ilikuwa ikimilikiwa zamani na kanisa Katoliki pale.
Kwa hiyo baadaye wamesoma pale. Si kwamba walikuwa wanasoma watoto wenye uwezo tu, lakini hata wala lahoi kama akina sisi pia tulisoma pale. Wengine wanatoka maeneo ya jirani, Gungu, Mwanga, na maeneo mengine ya karibu karibu, Bangwe, ikiwemo pia na wale wa Kibirizi pale. Wamesoma pale watoto ambao ni watu wa kawaida.
Watu
Lakini ni shule ambao wengi walisoma watoto wa viongozi waliokuwa pale mkoani. Kwa baada pale nilikwenda Mwanza kwa mjomba wangu, nikakaa pale kwa muda mfupi, nikarudi Kigoma, alafu nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeanza kuishi Dar es Salaam mwaka 90 mpaka sasa. Japo kuna ile toka ingia tu, lakini kwa mara ya kwanza kuishi hapa ni mwaka 90.
Kutoka ngie. Na ujio wako Dar es Salaam ulikuwa kwa ajili ya masomo au ulikuja kwa ajili sasa ya kutafuta maisha?
Kabisa ni kusoma, mambo ya kusoma tu, tumesoma na baadaye tumeendelea na maisha mengine.
Bila shaka sidhani kama kuna kazi nyingine ambayo uliwahi kufanya zaidi ya hii ya utangazaji.
Nimewahi kufanya. Mimi nimewahi kuwa kondakta wa daladala.
Dar es Salaam hii.
Dar es Salaam, Kariakoo na Mwananyamala.
Nini kilipelekea? Na wakati umesema ulikuja kwa ajili ya kusoma, tutarajia baada ya kusoma maliza unatafuta ajira.
Si umesoma? Ndio, si ni kazi ile. Au nimewahi kufanya kwa muda tu, kwa maana ya sikujifurahisha, lakini ni marehemu kaka yangu, mtoto binamu yangu, mtoto wa marehemu shangazi yangu alikuwa na gari Toyota Coaster.
No.
Kwa hiyo mimi nilikuwa msimamizi wa ile gari. Nimeanza kuaminiwa kuwa kama kiongozi hivi siku nyingi.
Kiongozi muda mrefu.
Kwa hiyo miongoni mwa ndugu zetu tulikuwa tunaishi pamoja, wakasema huyu asimamie hiyo gari. Yeye alikuwa anaishi Kigoma. Kwa hiyo Baruani simamie hiyo gari. Kwa hiyo mimi nilikuwa naisimamia makondakta na madereva na wasimamia mimi. Na ndio wakati mwingine nikaamua mwenyewe kuwa naingia na toza pale na
Unachukua wenyewe.
ya, lakini pia nimewahi kufanya kazi Yono Auction Mart,
Yes.
kwa maana ya kazi kabisa, kuajiriwa kwa mara ya kwanza nimefanya hapo, na ilikuwa mwaka 96, 97, kwa maana ya ilikuwa 98, 98, 99 hapo, kwa muda mfupi tu, kwa maana kwamba nahangaika kutafuta kazi, nikaangukia kwenye mikono ya Stanley Yono Kevela, ni rafiki yangu sana, lakini hakuwa rafiki yangu wakati huo. Nilikwenda kwa mimi naombeni kazi, nimesoma vizuri tu elimu ya sekondari, sababu nimesoma Azania Secondary and High School hapa Dar es Salaam, na nilipomaliza nikaenda kusoma chuo cha ubaharia hapa hapa Dar es Salaam, DMI pale Dar es Salaam Maritime Institute.
Hapo sawa.
Siku hizi kinaitwa chuo cha elimu bahari, kitu kama hicho ya.
Nyumba ile bahari, yes.
Kituo ni chuo cha mabaharia basi. Kwa hiyo sikufanya kazi kwenye meli wala boti wala mtumbwi, na niliichukia ile kazi kwa sababu unajua unaweza kucheka John, lakini ndio hivyo ilivyo.
Kwa nini ulienda tu kwa sababu
Pengine Mungu unaweza, wengi wamesoma alafu hawakufanya kazi walizosomea.
Yes, kabisa.
Siku ile tunafanya mtihani wa kumaliza ilikuwa Mei 21 mwaka 96. Siku ya tunafanya mtihani wa kumaliza chuo ilikuwa Jumanne. Ndio siku kwenye saa 3:03 hivi tunapata taarifa kwamba meli ya MV Bukoba imezama. Mjomba wangu aliyenilea mimi ambaye alikuwa analipa hiyo ada ya chuo alikuwa kwenye meli hiyo, naye alifia humo na alikuwa mfanyakazi. Kwa hiyo nikaichukia tu, nikasema hii kazi sifanyi tena, na ndio mwisho hapo. So na vyeti vyangu vipo kabatini vimekaa tu, lakini na sijawahi hata kutamani kurudi tena kufanya hiyo kazi. Lakini mimi ni baharia, na kwa hiyo wakati huo ndio hiyo gari ikawa imekuja, mimi nikaamua kufanya hizo shughuli za kuisimamia, nikaifanya fanya, nikaamua kwenda kwa Kevela kuomba kazi pale. Nilikuwa napita tu njiani kutafuta. Ofisi yake ilikuwa pale ilipokuwa ofisi za Daily News zamani hapa Azikiwe na maktaba, sio Azikiwe.
Azikiwa, yes.
Maktaba yake Azikiwe inaanza pale kwenye kipande cha barabara kwenda kule. Hapa ni maktaba. Kwa hiyo akanikubalia, nikawa debt collector, yani wale wenye kukusanya madeni. Tuna mtu tunamdai hela zetu nyingi na nini, kwa hiyo bwana unapewa task hiyo, unaenda ukakusanya madeni.
Baadaye kweli.
Nikafanya hiyo kazi kama miezi kama mwaka hivi nafikiri, ndio baadaye nikaachana nayo, nikaendelea na mambo mengine tena. Yeah. Kwa hiyo kwa maana ya kazi nyingine uliuliza, nimewahi kufanya.
Umewahi kufanya. Basi leo tumefahamu bwana, kumbe Tunazungumza na baharia pia.
Konda.
Kondakta. Sasa safari yako ya kwenda RTD Radio Tanzania, ulikuwa na malengo ya kuhudumu taaluma hii ya wanahabari au ilitokea tu kwenye utafutaji huku ukaona ngoja niangalie tena baada ya kutoka Yono pale ukaona ngoja niangalie tena sehemu nyingine?
Kumbe umejua kama nilifanya kazi kule Radio Tanzania Dar es Salaam.
Yes.
Yeah. Iko hivi mwaka 98 99 mimi ni shabiki mkubwa wa mpira. Na napenda kucheza mpira na kwenda uwanjani, vitu kama hivi nafuatilia sana. Mimi ni shabiki wa Liverpool. Yeah. Kwa hiyo lakini pia ni mfuatiliaji mkubwa mambo ya habari. Nadhani Mungu tu ndio kipaji alichonipa. Ndio kazi naweza kusema naipenda na kuifanya vizuri zaidi kuliko nyingine yoyote. Hata mpira mimi najua sana kucheza, lakini niliacha kucheza mpira kwa sababu tu ya hali za kimaisha. Nasema au hakuna lolote, acha nitafute maisha yangu mengine. Kwa hiyo ilitokea kama ajali hivi. Naipenda kazi hiyo, lakini sikuwahi kwenda shuleni kusoma. Kwa hiyo nilichokifanya, nilikutana na mtu ambaye anafahamiana na David Wakati, marehemu sasa, ni mkurugenzi wa zamani wa Radio Tanzania. Wakati huo alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya Posta pale mjini pale. Kwa hiyo mimi nikamwambia naomba unisindikize nikamuone mzee Wakati. Kuna nini? Ana shida yangu. Tukufika pale nikamwambia mzee shikamoo, ananifahamu. Nikamwambia bwana, mimi nahisi naweza kuwa mtangazaji mzuri tu. Nisaidie kunifanya wale jamaa wanipokee kule, kwa sababu unafahamiana nao, wanipokee tu wanifanyie majaribio. Basi ndio kazi nataka wewe unisaidie hiyo.
Unikutanishe tu na wale watu basi.
Yeah. Unajua John, kwenye haya maisha kinachotakiwa ni ujasiri na kuthubutu. Usiogope, kwani umeiba?
Hapana.
Si unaamini unaweza? Kwa hiyo unajaribu tu.
Ni kuomba tu.
Kwa hiyo mimi nimwambia mimi naamini naweza.
Yes.
So kazi ninayotaka kutoka kwako, sitaki unipe chochote, usinipe pesa, usinipe nini. Nisaidie tu wale wa convince, wale wakubali kunijaribu, ndio nachokitaka hicho. Na sikuwahi even kushika microphone kuwa hata MC hata wa shughuli ya watoto wadogo. Kwa hivyo akanambia basi sawa, akaandika kinoti pale, akanipa nenda. Nikamkuta mzee wangu pale Abdul Ngarawa ambaye ndio alikuwa mkurugenzi, nikampa akasoma, akasema kutoka kwa mzee Wakati, nani yako yule? Nikamwambia mzee wangu yule, mimi naomba tu mnijaribu hapa. Akasema sawa. Akanielekeza, nikaenda kwa mama Eda Sanga, mabosi wangu wote hawa zamani, walimu wangu hao. Naye akamwita mtu mwingine, mpeleke kamfanyie voice test. Sikujua voice test wanamaanisha kitu gani, sababu najua voice ni sauti, test ni majaribio ama nini, mtihani pengine, ndio hivyo.
Majaribio ya sauti.
Akanipeleka studio moja kubwa hivi, wanaambia hapa ndio tunafanyia Club Raha Leo Show. Hiyo ilikuwa 99.
99.
Kaingia pale akawasha microphone, akanambia, akanyosha mkono, ananiambia nikifanya hivi anza kusoma. Lakini kwanza aliniambia pitia pitia, yani nisome kusudi usianze kustama stama na nini. Nikamwambia mimi niko tayari. Kwa hiyo mimi napenda kujiamini na imenisaidia kwa kweli kwenye njia nzima ya maisha yangu ninayopita. Nikamjenga yule mama anaitwa Penzi Nyamungumi. Mungu amrehemu, amsaidie zaidi, amjalie kwa kweli. Nilimfanya aone kwamba mimi najua sana hiyo kazi, kwa sababu na sikumwangusha.
Kujiamini.
Yeah. Kwa nikaenda nikasoma, akanambia tayari, nikamwambia okay, asante. Nikanyanyuka nikampa, akapeleka huko. Basi ikachukua muda mrefu kuja tutakuita tu. Na mimi nikaondoka zangu nasubiri kuitwa, haitokei. Siku moja nikakutana na yule mzee tena, David Wakati, bwana vipi, mbona sikusikii? Nikamwambia hawajaniita. Kwa nini? Nikamwambia sijui, pengine nimeshindwa labda. Akasema mimi nikikusikia naona wewe unaweza ukawa mtangazaji mzuri, tukikaa tukizungumza hivi. Nikamwambia basi ndio hivyo, waambie basi waniite. Akampigia simu tena kiongozi mmoja, akamwambia bana, vipi yule kijana, mbona mimi naona anaweza, amekwama wapi? Akasema si tunahisi kama alishindwa tu, lakini hebu mjaribu tena, mjaribu wewe mwenyewe, usitume watu. Kwa hiyo nikaitwa tena. Kufika pale nikakabidhiwa kwa dada mmoja anaitwa Hana Maige. Namshukuru sana kwa kweli. Hakuwa tu mtu wa kunisimamia hiyo voice test, lakini alikuwa mwalimu wangu pia throughout nikiwa pale PRT. Kwa hiyo Akanichukua, kulikuwa na Shabani Kisu, Swedi Mwinyi, nimewakuta wako pamoja hapo na huyo dada. Kaa pale, haya anza kupitia pitia, soma. Nilivyoanza kusoma karatasi ya kwanza ya pili, nikamsikia yule Shabani Kisu anasema, kaka basi imetosha. Nikasimama, wakaniambia njoo, huyu dogo yuko vizuri. Kaambia basi, wakasema kaka sisi tunakuchukua, sasa wanaambiana wenyewe pale, tumpeleke kwa mama. Mama wanamsema hapo maana yake ni Edda Sanga ambaye alikuwa CP, yani Chief of Programs.
Enda sana.
Kwa hiyo wakasema, wanaambiana huyu tumpeleke, akikataa kama wanaona wenyewe hawana nafasi watupe sisi. Sasa mimi sielewi wapi wao ni kina nani. Kwa hiyo kumbe pale kuna Radio Tanzania yenyewe kwa maana ya idhaa ya taifa, alafu kuna ile PRT, ile radio ambayo sasa hivi tunaita TBC FM.
CFM.
Yes.
Oh, yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni radio ya vijana hiyo ambayo inatangaza Kiingereza asubuhi mpaka mchana, alafu jioni Kiswahili mpaka usiku. Kwa hiyo nikachukuliwa, akafika pale akamwambia mama, huyu kijana yuko vizuri, sisi tunamtaka kama nyinyi, yani alienda straight, kama nyie hamna nafasi tupeni sisi tunamhitaji.
Sio kama hamtaki sisi tu.
Akamwambia endeleeni. Nakumbuka ilikuwa Alhamisi siku hiyo. Kwa hiyo nikarudi, akamwambia bwana hongera, wamekubali na nini. Nikamwambia sawa, siamini akilini mwangu hapa, lakini nikasema hawa nitafanya bidii. Baada ya muda nikapata fununu kwamba kuna kazi Radio Free Africa. Godwin Gondwe, Paul James na marehemu Isaac Gamba waliacha kazi kwa wakati mmoja, kwa hiyo kaachwa gap kule.
Huko.
Akina Diallo wale wakasema sisi tukatafuta watangazaji huko huko dao walikotuchukulia watu wetu.
Huko walikochukulia.
Kwa hiyo nilizisikia, hawakusema wananifuata mimi, lakini nilizisikia hizo fununu. Mtu mmoja rafiki yangu sana Godwin Gondwe, kwa sasa ni DC wa wilaya ya Temeke hapa, alikuwa ananipenda sana, yani akinisikia.
Kabla hapo hujaenda Sahara Media, wakati huko RTD, wakati huo kina Charles Hilary walikuwa wametoka pale na kulikuwa na kituo, ulimkuta?
Walishaondoka muda mrefu, mwaka 94 waliondoka kwenda kuanzisha Radio 1.
Kuna kitu, yes, kuna Radio 1. Uliwahi kumfuata Charles Hilary unamwomba nafasi za kazi? Nini kilikufanya mpaka ukamfuata yeye tena nyumbani wakati huo anakaa Sinza?
Ya, unajua nimesema mwanzoni hapa kama unanifuatilia vizuri John, kwamba maisha yanataka ujasiri na kujiamini.
Ujasiri.
Mimi ni mtu ninayejiamini muda wote kwenye maisha yangu. Huwa sina hofu, sina woga. Inapoingia hofu kama binadamu wa kawaida, inapokuja jambo la hofu nasema hili analileta Mwenyezi Mungu, ili nataka kuja hili. Namwomba Mungu mwenyewe kwamba niepushe nalo ama nijalie, nipe ujasiri na nguvu pambana nalo mambo, na kweli napasua tu humo.
Aniepushe nalo tu niweze kupambana nalo basi.
Kwa hiyo mimi huwa sina hofu kwenye maisha yangu, na nikiamini wewe utanisaidia, mimi sikuachi, nakufa na wewe. Kwa hivyo na sijui kuwa na mtu adui kwamba eti wewe ni adui yangu, hiyo mimi silijui. Naamini leo umekuwa mbaya kwangu, kuna siku utanifaa tu ama utamfaa mtu mwingine yuko na mimi.
Utakuwa mzuri.
Kwa hiyo sikubali wewe mimi niwe adui kwako. Wewe ukiniona mimi adui yako basi nakuacha, lakini mimi sikubali mimi kuwa adui wa mtu mwingine.
Haikupangwa tu kwa karibu mimi na wewe.
Kwa hiyo nilipata hisia kwamba nataka nikafanye kazi Radio 1, kwa sababu unajua ndio ilikuwa radio ya maana wakati huo, iko yenyewe. Nikasema mhusika ni nani? Charles. Mimi namfuata nyumbani kwake. Sipajui, nikaelekezwa hodi, karibu, akatoka kavaa pensi yake pale na nini. Akaniambia vipi, unasemaje? Nikamwambia mzee, mimi nimekuja, mimi naitwa Baruan Muhuza, natangaza kule PRT. Kwa hiyo nikamwambia mimi nataka kazi kule Radio 1, mimi ni mtangazaji mzuri. Akaniambia kazi zinaombwa hivyo bana. We hakuna kazi bana. Na akaniambia hakuna kazi, siku ukitaka kazi wewe andika barua leta huko ofisini, mambo mengine yataendelea huko. Nikamwambia okay, nakushukuru. Basi mimi nikaondoka zangu. Baada ya muda mfupi ndio ikatokea hiyo issue ya Mwanza kule, ya tukahangaika hangaika pale, Godwin Gondwe akaniunganisha na viongozi wa kule Sahara.
Yeah, yes,
Basi nikaambiwa niende Mwanza, nikaenda nikapata kazi. Ndani ya muda mfupi sana, nikiwa na miezi 4 tu, nikapatiwa nafasi ya kuwa msaidizi wa radio manager. Bosi wetu alikuwa Fred Fidelis, mtangazaji maarufu sana.
No, yes.
Namshukuru sana, mtu mmoja mwenye mapenzi makubwa sana kwa alitulea vizuri, na nani yeye akapropose mimi nataka huyu anisaidie. Kwa mimi nikawa msaidizi wake, assistant programs manager wa Radio Free Africa. Wakati ule Radio Free Africa inavuma kweli kweli, miaka ya 2003, 2005, 6 hapo mpaka 2007 ilikuwa ni kazi ya mimi na Fred ambao tunaisimamia ile radio.
Yes.
Kwa hiyo Japokuwa niliondoka hapo katikati, naye akaondoka pia, akaenda Times, akaondoka akaenda Clouds, na mimi nikaondoka nikaenda niliondoka nikaenda TBC, nilikuja kuchukuliwa na Tido Mhando, akaja, yule ndio mwamba wa wanahabari nchi hii ya.
Ulirudi tena. Wala.
Kwa hiyo akaja kuning'oa pale, akanileta kuja tuanzishe TBC. Kwa hiyo TBC imeanzishwa na mimi nikiwepo.
Tutarudi Baruan. Bado niko na Baruan Abdallah Muhuza, yeye ni mwanahabari mkongwe tu. Ukifuatilia wengine, hata mimi nipo kwenye tasnia hii, alinivutia wakati namsikiliza hivi na mimi nikatamani niwe kama yeye hivi. Tuko naye leo hapa, tutafahamu mambo mengi. Safari yake ni ndefu sana hadi hivi sasa. Tuko hapa kwa udhamini wa Grace Product. Tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Usiondoke tafadhali.
Grace Organic Lotion Garlic and Honey ni lotion ya asili kwa ajili ya mwili iliyotengenezwa na vitu vya asili yenye mchanganyiko wa asali, parachichi, mafuta ya mawese, nazi, aloe vera, tango na vitunguu saumu. Grace Organic Lotion Garlic and Honey itaifanya ngozi yako kuwa na afya bora, nyororo na ya uhakika wakati wote. Huondoa makunyanzi mwilini, huondoa magaga, fangasi sehemu za siri, kuungua na cream na pia hutumika kwa steaming ya nywele. Jipatie Grace Organic Lotion Garlic and Honey kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782 805777 au 0758 999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Hand Sanitizer ni sanitizer ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Ina uwezo mkubwa wa kuua bakteria na kukuacha salama wakati wote. Grace Zoazoa Hand Sanitizer haina maji wala sabuni. Jipatie Zoazoa Hand Sanitizer kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Karibu tena, hii ni Kizimbani. Kama ndo kwanza unaungana nasi, mimi ni John Ndeki na leo namleta kwenu mwanahabari mkongwe tu wa muda mrefu, mtangazaji wa radio na television, lakini pia ni mmoja kati ya watangazaji wa mpira wa miguu ambao walifanya vyema sana hadi sasa bado yuko vizuri. Tutamuuliza kwa nini hivi kaacha, kwa sababu niko naye hapa. Yeye pia ni mtangazaji wa kipindi cha Nyundo wa Baruan Muhuza pale Azam TV, lakini pia ni manager wa Azam FM Radio pale pale Azam Media. Baruan, safari yako sasa umeenda Mwanza, baadaye tena unarudi TBC. Kilichokufanya ukarudi TBC ni nini? Maslahi au uliamua tu Dar es Salaam ushaipenda, Mwanza napo paelewi elewi, ukaamua kurudi Dar es Salaam?
Mie ni miongoni mwa watu pengine wa ajabu kidogo, naweza kusema kwa sababu kukaa sehemu moja muda mrefu ni hapa Azam peke yake. Nimekaa miaka 6 sasa, lakini maeneo mengine yote nimekaa hiyo miaka Radio Free Africa nikaa miaka 5, na hapa nimekaa 6, nikarudi tena Sahara kwa maana ya Radio Free Africa na Star TV. Lakini okay, kilichotokea ni kwamba Tido Mhando mimi namuita baba, yani namuita hivyo kwa maana ya umri wake na jinsi ambavyo yeye ananichukulia kama mwanaye kabisa wa kumzaa, lakini pia umri wake ni mmoja na baba yangu, alizaliwa mwaka mmoja, na nimekuwa mimi ni shabiki wake mkubwa sana. Nimekuwa nikimpenda tangu yuko BBC. Mimi nimemsikiliza Tido tangu yuko Radio Tanzania miaka ya mwishoni mwishoni ya 70 70 pale. Unasikia radio za Kenya kule unamsikia Tido Mhando. Ya, ukisikiliza radio zetu hapa zile za kimataifa unamsikia Tido anaripoti mpaka amekuja kuwa bosi wa BBC wakati ule. Kwa alivyokuja hapa wakati wa serikali ya awamu ya 4 Ya Dr. Kikwete na Waziri Mkuu Edward Lowassa wakamleta hapa nchini kuja kuendesha hicho chombo cha serikali kwa maana ya Radio Tanzania na ile iliyokuwa TVT, television ya taifa. Akapewa yeye kuwa bosi wa vyote pamoja. Sasa anafanya mradi wa kuviunganisha hiyo chombo kimoja, ndio ikazaliwa hiyo TBC. Kwa hiyo miongoni mwa watu waliowahitaji kuongeza nguvu ni mimi. Mpaka leo wala sijawahi kumuuliza hivi aliona nini, nini kilitokea akaamua kunichukua mimi hapa. Lakini najua Tido ni mtu wa quality, anapenda vitu vya ubora, sio tu mtangazaji bora mtangazaji. Kwa hiyo hata sisi ambao ni wasaidizi wake pale kusimamia watu wengine, yani tunagombana naye kwenye ukiachia kitu akisikia nimekuwaje, kwa nini? Yani ni mtu, na ndio maana kabaki kwenye top level ya wanahabari wakubwa wa nchi hii, ama tuseme wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo alituma watu wake wakanifuata Mwanza. Actually alimtuma Juma Nkamia, akaja tukazungumza, nikamwambia mimi sina neno. Kwa mimi na nikaondoka, nikaandika notice ya mwezi mmoja, nikafanya kazi pale mwezi mmoja bure, na huo ulikuwa ni mwezi Januari wa 2008. Kwa hiyo nikaondoka zangu, nikaja hapa Radio Tanzania. Mzee akanipokea vizuri, akanipa maelekezo na utaratibu. Nilijifunza kazi sana za kutosha kweli. Wakati huo Susan Mungi ndio mkurugenzi wa habari na matukio wa shirika, ndio tulikuwa chini yake, mimi nikiwa huko. Kwa hiyo yule mama alitupa msaada mkubwa sana sana sana, chini ya usimamizi wa karibu mno wa Tido mwenyewe. Kwa hiyo walituempower, wakatufikisha mahala wale ambao tulikuwa wepesi kusoma na kujifunza, tukafika mahala tukawa wazuri kweli kweli, as if tumepita BBC, DW ama kwingineko kwenye vyombo vikubwa vya kimataifa kama walivyokuwa wao. Kwa hiyo ilitusaidia kutushape, lakini tulikuwa na kozi na workshop tele ambazo zinaendeshwa na Tido mwenyewe na Susan Mungi na wenzao wengine. Mara nyingi wanaleta wataalamu mbalimbali wanakuja kutufundisha pale. Semina zinafanywa kwenye mahoteli humo Dar es Salaam, nyingine Bagamoyo, tunapelekwa wapi. Yani kwa kweli zimetufikisha hapa. Wale ambao hatukuwa tumeingia kwenye darasa kabisa kabisa la journalism, tukajifunza kwa vitendo kwenye hizo workshop na semina nyingi, kiasi kwamba ukiwa umetegesha akili yako vizuri unaiva mno.
Unaiva.
Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa hao walioiva kwenye journalism kupitia hizo workshop na semina mbalimbali, mafunzo kwa vitendo. Radio Tanzania tulifundishwa pia. Kwa hiyo Tido akanichukua nikakaa pale mwaka mmoja na miezi 8 nafikiri hivi, kitu kama hicho. Nikaondoka nikaenda Radio 5. Nilikuja kuchukuliwa hivyo hivyo. Juma Nkamia huyo huyo alitumwa na watu wa Radio 5, bwana njoo, unajua kuna mradi wa dharura hapa tunataka kuunyanyua tu, unataka mtu maarufu angalau wasimamie na nini. Kwa nilienda huko Arusha Radio 5 nikafanya hiyo kazi yangu miezi 6, nikaondoka nikarudi Sahara Star TV na Radio Free Africa ya.
Usimame tena.
Nikakaa miaka miwili, ukatokea uchaguzi wa mwaka 2010, nikawa promoted baada ya kazi nzuri ya uchaguzi, nikiwa na maarifa mengi niliyoyachuma kwa Tido na Susan Mungi. Kwa hiyo nikaonekana mtu wa tofauti mno, si Baruani yule tulikuwa naye kabla hajaondoka hapa Sahara. Kwa hiyo nimekuja na maarifa mengi, mimi nikawa kama mwalimu sasa, nawasaidia wale wenzangu wengine kule Star TV na Radio Free Africa. Nikaonekana bora sana, wakanipa na promotion ya kuwa mkuu wa kampuni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa bureau chief wa Sahara Media Group hapa, nikafanya kazi nzuri tu.
DC, yes.
BBC wakanichukua kutoka hapo, nikaenda kufanya kazi huko Nairobi na Dar es Salaam. Huko nilipata kozi na workshop nyingi mno ambazo zimeniivisha hivi unavyoniona leo sasa.
Safari yako ya kuanza kutangaza mpira ilikuwaje? Ulianzia wakati huo RTD au ulianzia ukiwa Sahara Media?
Ni mwendelezo wa yule yule wa tabia zangu tu wa kuthubutu na kupambania jambo unaloamini unaweza kulifanya. Mimi nikiwa Radio Tanzania sikuwahi kutangaza mpira kabisa, sikuwahi. Lakini nilikuwa nimefundishwa principle kwa kuziona wanaeleza eleza. Mimi ni mwepesi wa kujifunza jambo kwa kuona tu hivi. Na ndio maana utaona ajabu ni kwamba mimi sijawahi kufundishwa kuendesha gari. Lakini mimi ni dereva mzuri mno. Naendesha gari vizuri. Sikuwahi kabisa kwamba mtu akuseme kaa hapa, fanya hivi, utafanya hivi, sikuwahi. Na kwa mara ya kwanza kuendesha gari, kwa maana ya kuendesha gari barabarani, ni gari nilinunua mwenyewe.
Nimetoka kununua gari alafu jamaa anaambia bwana haya tumemalizana, kwa hiyo tumemalizana, anaambia haya mimi nakwenda zangu. Sasa nikakaa pale pale kwenye kiti nawaza hii gari itakwenda hii, lakini ilikwenda, nikafika nayo nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni story nyingine. Kwa hiyo mpira nilianzia Radio Free Africa mwaka 2005 ndio nilianza kutangaza mpira, na nimeanzia kwenye mashindano straightforward, kwenye mashindano ya kombe la Tusker nafikiri ilikuwa, au Kagame Cup, ambayo walikuwa Mtibwa alikuwepo, Simba, Sports Club Villa, kuna timu moja nafikiri ni Rayon Sport ya Rwanda, kulikuwa na Vitalo ya Burundi na timu zingine zingine. Nilianzia pale hivyo hivyo, kwa sababu jamaa anajua huyu. Kwa hiyo nikaendelea, lakini kwa kweli kuna mtu alikuwa nyuma yangu ya mafanikio ya mimi kutangaza mpira, anaitwa Steve Moyo Mchongi. Ndio mwalimu wangu, kanifundisha mambo mengi, kufikia hapa ni yeye. Yeah.
Wakati umekuwa bureau chief wa Sahara Media hapa Dar es Salaam, ghafla tu kaondoka Star TV na ukiwa mkuu wa vipindi, nini kilitokea? Tayari ulikuwa umejenga mazingira yako ya kwenda BBC au uliamua tu kwamba niondoke nipumzike kwa muda?
Hapana, kilichotokea tulihitilafiana na mwenyekiti wa makampuni Bwana Diallo na mkurugenzi wake Bwana Sam Nyala. Ya, tukahitilafiana, nikawekwa pembeni, na ni kwa sababu tu mimi nilikuwa nikiwatetea, mimi ndio bosi, kuna wafanyakazi pale walitendewa isivyo, nikasimama imara kuwatetea, nikasema haiwezekani, kwa nini iwe hivi? Ikaonekana nimekosa adabu kwa kupinga maamuzi ya management. Lakini mimi nilisema huwezi kuwafukuza watu bila afu nasema mafao yenu tunayatafuta. Wewe wape kabisa mafao yao.
Ili ukiondoka uondoke kabisa, kwamba utafute.
Wakiondoka waondoke. Unaanzaje kuambia? Na limekuwa jambo la ghafla. Angalau lingekuwa lina fununu hivi hapa, lakini limetokea ghafla tu barua hii. Imekuwaje? Afu unaambiwa bwana mafao yanatayarishwa. Wewe kwa nini ulinipa? Si ungetayarisha kabisa?
Kwa nini ulinipa?
Yeah.
Ungetayarisha ukaleta vyote kwa pamoja.
Kwa hiyo sina haja ya kufukua makaburi, lakini ni vizuri kusema kitu kikakaa wazi, japokuwa sio wazi hivyo hasa, lakini angalau, na ni kwa mara ya kwanza nalisema leo hivyo kwamba ilitokea hivyo, kwa wakaniweka pembeni kwamba bwana kazi basi.
Kuna
Lakini siku hiyo hiyo nikapewa taarifa ya BBC walikuwa wananitafuta kumbe. Kwa hiyo nikamwambia mimi niko free, hatudaiani na Sahara, ila mimi nawadai. Wao hawanidai chochote, ila mimi nawadai kwa sababu sijapata chochote, hawajanilipa chochote. Yeah.
Hawajanipa chochote wanakuja.
Wamenipa barua ya redundancy. Kwa hiyo nikapata kazi, ilikuwa tarehe 5 Julai, siku ambayo walikuwa wameniambia nikae pembeni. Tarehe 12 Julai nikaitwa kwenda kufanyiwa interview na BBC, na pale pale nikawa nimethibitishwa kwamba tutakuchukua, lakini kuanza kazi nilianza kazi Julai. Then September nikaenda nikapelekwa Nairobi kwenye seminar na mafunzo maalum. Huko niliiva kweli kweli, kwa sababu nilipata mafunzo mengi sana. Kwa hiyo basi ndio maisha